Mnyama Simba anaondoka na alama tatu mara baada ya kutoka kimataifa.
Nyama Simba ya Matola. Simba ya Matola huwa inatoa burudani kiukweli. 3 3 3.
Simba ya
Simba ya Matola hiyo 3 3 3.
tatu. Una maana gani hapo?
Yaani mechi zote ambazo wamesimamia Suleiman Matola ni 3 3 afu 3 bila, yani kuna clean sheet, clean sheet.
Mwamba kuna haja mwana Simba kumwamini bwana huyu.
Umeona? Na nimemsikia Ahmed Ali leo anasema ya kwamba baada ya mechi ya Azam,
Naam.
kocha mpya kuna uwezekano mkubwa akatangazwa. Sasa mimi kiukweli sijui, yani sijui kwa nini, lakini kiukweli kwa nini wasimuamini Suleiman Matola? Yani mimi mpaka nashangaa yani. Umeona? Kwa sababu inawezekana kweli akipewa nafasi ya kuwa caretaker anafanya vizuri. Na tushaona makocha wengi sana wakipewa hiyo nafasi ya kuwa tu caretaker wanafanya vizuri. Lakini wakishakabidhiwa sasa, bwana wewe ndio kocha mkuu, wanafanya hovyo kabisa. Simuelewa vizuri. Lakini mimi naamini kwa Matola kama watamwamini, watampa nafasi ya kumtengenezea benchi lake la ufundi likajaa nyama lile, simuelewa vizuri.
Naam.
Na yeye mwenyewe Matola anapaswa kuwa tayari kuonyesha thamani yake. Inawezekana Matola akawapeleka hata simu ambapo labda Simba walikuwa wanapawaza kwa muda mrefu, alafu pia walikuwa wanatumia fedha nyingi sana, wakajikuta wametumia labda kiasi kidogo tu cha fedha.
Naam.
Simuelewa vizuri.
Sasa
Kwa hiyo mimi bado siamini kabisa kwamba Matola hawezi kuifundisha Simba. Siamini, na wachezaji inavyoonekana wanampenda. Muona kwa mfano Jonathan Sowah, mara ya pili namuona akifunga goli anamkimbilia Matola kwenda kumkumbatia. Kwa hiyo ina maana na ushawishi miongoni mwa wachezaji. So huyu mtu wanaweza kukaa chini wakamfikiria. Sijui kwa wao wanawaza nini. Kwa sababu wao ndio wanaishi naye, wanamjua vizuri. Inawezekana labda kuna udhaifu wanao ambao unafanya iwe sababu kubwa ya kutokumpa timu. Lakini kiuhalisia kwa namna ambavyo amekuwa akipata nafasi na akionyesha ubora, Matola mimi nafikiri anapaswa kupewa timu.
jicho lako la kiuchambuzi, alifanikiwa kimbinu kwenye mchezo wa leo?
Of course kuna kitu kimoja ambacho nafikiri watu wengi hawakielewi. Matola, sasa nimepata jibu. Nimepata jibu. Unajua kwa nini inawezekana labda viongozi wakawa na wasiwasi na Matola?
Naam.
Mfano leo baada ya mashabiki wa Simba kupiga kelele kuhusiana na kuchezeshwa mshambuliaji, yani Dimitar Pantev achezeshi mshambuliaji mara nini, mara kwenye kiungo amweki Kagoma elele, umeona? Matola leo kamweka Kagoma.
Yeah.
Matola leo kacheza na namba 9 pase. Bajaber achezi awe. Matola leo kampa nafasi Bajaber. Wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana viongozi wa Simba wanahisi Matola kwenye decision making anaweza kawa anatetereka kusikiliza milio zaidi ya nje na pressure ikammeza kuliko kusimamia maamuzi yake kama kocha. Kwa hiyo hapo pia inaweza ikapelekea mpaka viongozi kuja kumuingilia kwenye maamuzi na ikawa rahisi kupindua maamuzi yake na kuwasikiza viongozi. Sio, umeelewa vizuri?
Kwa vizuri.
Kwa hiyo inawezekana wakawa hawamwamini kwenye eneo hilo. Ukiangalia leo Simba, sio kwamba matatizo yameisha. Hapana. Ila kuna kitu hichi kimoja. Kwenye mpira wa miguu, usipofunga goli au usipofunga magoli kupata ushindi sahau. Leo kilichobadilika na mechi zilizopita ni kitu kimoja tu. Simba wamefunga magoli. Mechi zilizopita Simba walikuwa hawafungi magoli. Lakini leo hii pia kwenye kufunga magoli Simba wamekosa nafasi nyingi. Mpaka nikawa na wasiwasi, nikasema da, kama wakikutana na timu ambayo inawapa nafasi chache tu,
Kazi kubwa kweli.
inaweza ikawa ni kazi nyingine kubwa ya kuweza kuwafunga hao wapinzani. Inaweza ikawa cost. Papara ilikuwa nyingi kwa Elie Mpanzu Kibisawala, anataka afunge, akifika kwenye box anapiga.
Mpaka kuna muda nikawa na wasiwasi, nasema huyu jamaa kwa jinsi ambavyo alivyopaniki, anavyoishi na kelele za mashabiki na wadau kumpigia kelele, kashuka kiwango na kadhalika, kuna uwezekano mkubwa akapoteza composure na mwisho wa siku akawa anacheza vibaya vibaya vibaya, ukawa ni mwendelezo wake na akatoka kabisa mchezoni. Sijui mna vizuri. Papara hiyo na panic. Lakini kama itoshi pia Steve Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, yeye pia na Elie Mpanzu, nakumbuka na Morris Abraham kichwa namna hii, wamekosa nafasi kubwa 4. Mimi nilikuwa na hesabu. Mara ya mwisho nilihesabu touches ambazo wamegusa kwenye box la mpinzani, mechi ya Stade Malien na mechi ya Petro de Luanda. Sijui mna vizuri. Mechi ya mwisho Stade Malien, Simba kwa mujibu wa takwimu nilizoziona Soft Soccer na nafikiri kitu cha namna hiyo, waliingia kwenye box la Stade Malien mara 30. Lakini goli walilopata walilipata nje ya box. Sio ndani ya box, nje ya box. Leo mimi kila touch ilikuwa ikifika najaribu kuhesabu na naweka pembeni. Kaka, Simba wamefika kwenye box la Mbeya City mara 40 plus, 40 plus wanafika pap kwenye box. Wakipiga ni rebound inarudi, wanapiga tena, wanapiga mara watu wana block, wana intercept mpira, wanaondoka, wanakosa wao, wanapiga nje. Composure Simba wanaikosa composure kwenye eneo la box la mpinzani. Kwa hiyo hilo ni tatizo la msingi ambalo Simba linawasumbua, ambalo tangu mwanzo bado halijarekebishika. Ila ambacho walichofanikiwa leo Simba, na bahati nzuri kwao na bahati nzuri pia kwa Matola, baadhi ya nafasi ambazo wamezitengeneza wamefunga magoli. Kwa mfano, goli alilofunga Morris Abraham hii leo ni aina ya nafasi ambayo pia alikosa kwenye mechi ya Petro de Luanda, mpira ukagonga mwamba, lakini leo ame tap in, Beno Kakolanya akaupanchia ndani, mpira ukafanya nini? Ukaingia golini. Kwa kama zile nafasi zote ambazo zilitengeneza hapa katikati kwenye mechi zilizopita zingegeuka kuwa magoli, tusingekuwa tunazungumza kwamba Simba wamefungwa kwenye hizo mechi, tungekuwa tunazungumza lugha nyingine kabisa. Lakini kingine ambacho kilichobadilika leo ambacho mimi sikumuelewa Suleiman Matola ni baada ya Mbeya City kupewa kadi nyekundu. Umeona Vitalis Mayanga alipigwa kadi nyekundu. Nilitegemea sababu ya kiungo mchezeshaji, muona wataalamu wenyewe wanasema playmaker ama deep lying playmaker, hiyo sababu ingekuja kwa haraka sana kuliko kuendelea kuwa na Kante na Kagoma, kwa sababu hao wote wana instincts za uzuiaji. Nilitegemea hicho, lakini alienda nao. Kwa hiyo kadiri ya muda unavyozidi kwenda, Simba walikuwa na magoli yale mawili. Kwa hiyo wakawa hawaongezi pressure kwa wapinzani ambao ni Mbeya City ambao wako nusu, quality yao ukiangalia na Simba ni vitu viwili tofauti. Mwisho wa siku Simba wakaja kupata goli dakika za mwisho baada ya mwalimu kufanya hii sababu nilokuambia mimi, kumtoa Kante na kumuingiza Neo Maema na alimuingiza pia Kibu Dennis. Neo Maema akaja kucheza double pivots na Yusuf Kagoma kama deep lying playmaker. Ndio at least tena wakaanza tena kupush nini mashambulizi kwenye eneo la Mbeya City. Kwa hiyo unaona ukimzungumzia Matola kwenye eneo hilo unaona kuna udhaifu, lakini kuna muda ukimwangalia kwa namna ambavyo wachezaji wanamkubali, unahisi pia viongozi wa Simba wanapaswa kumwamini, wamuongezee watu ili aweze kuwa bora zaidi. Lakini pia Simba kwa sababu ya status waliokuwa nayo, yes ina pressure, lakini lazima wakubali kwamba bado ni timu ambayo inakuwa zaidi barani Afrika. Sio vizuri, lazima wakubali hicho kitu. Bado hawana hadhi ya kuchukua wale makocha wakubwa sana. Bado watachukua makocha ambao ni wa level ya kati lakini wana uwezo mkubwa. Na ndio maana mara nyingi wakija hao makocha wenye level ya kati wenye uwezo mkubwa wakifanya tu vizuri, mapapa wakiwaona huko wanapita nao kama upepo. Kwa mimi binafsi nilikuwa nafikiria Matola angeongezewa nguvu ya watu, alafu Simba wakamwamini. Lakini kama wanaona pia hafai kwa hichi ambacho nilichokizungumza mimi, kwa kile ambacho ninachokifikiria kwa mtazamo wangu mimi kwamba hawamwamini kwa sababu hiyo, wanaweza kutafuta kocha mwingine. Lakini Matola inabidi atoke sasa.
Aende akafanye practical kwenye baadhi ya timu zingine ili awe bora zaidi, ajiimarishe zaidi.
Sawa sawa.
Nafikiri akishaonyesha huko na akiperform kwa kiwango kikubwa na akiwa na crew yake kama ilivyokuwa kwa Ahmad Ali, kocha wa JKT. Unaona sasa hivi kadiri ya muda unazidi kwenda anazidi kuwa bora zaidi kwa sababu anafanya practical. So, ana practice kwenye mechi nyingi, anakosea, anapatia, anakosea, anapatia, mwisho wa siku anakuwa perfect. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria hivyo. So kama atafikiria yeye mwenyewe Suleiman Matola kuondoka Simba, kutoendelea kuwa kocha msaidizi.
Sawa sawa. Mohamed Bajaber anaingia dakika za jioni na anafunga bao. Mashabiki wa mnyama wamefurahi kweli kweli.
Mimi mpaka nimeshangaa. Ina maana kwamba mashabiki wa mnyama Simba walikuwa wanamsubiria Mohamed Bajaber. Ebane, angalau waguse tu nyasi, wao wafurahi, walikuwa na kimuhemuhe kwa sababu unajua, of course ni mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao nilimsifia Bajaber na watu wengi pia.
Walikuwa
Sasa Simba, huyu mtu kasifiwa, mbona hachezi?
Achezi.
Lakini kaumia. Kaumia kaka, karudi. Watu, mara yuko mazoezini, mara yuko mazoezini, mara dirisha dogo, mara kaja manager hapa, hata nafasi hampi. Maneno yakawa ni mengi mengi mengi, kiasi ambacho wanasiba wenyewe wakawa kama vile wamefanya nini? Wamekata tamaa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kama vile relief ndani ya nafsi zao. Yaani hata hizi dakika 8 au 10 kapewa. Hem, ngoja tuone kitu. Na kweli Mungu si Asumani wala si Mzee Mkumba. Sio vizuri. Touch ya kwanza, yani ile tunaita first touch, Mohamed Bajaber anafunga goli. Ile ni statement ya kwamba Mohamed Bajaber ni mchezaji mzuri na kuna kitu anaweza akakifanya kama ataaminiwa. Mimi sina shaka naye kwa sababu namfahamu. Kwa ambao wamfahamu sawa, is up to wao, lakini mimi namfahamu. Ukitaka kujua mchezaji mzuri ni ile composure kwenye box. Nimekuelezea hapa kuhusiana na Simba kukosa magoli. Wanakosa sana magoli kwa sababu hawana hiyo composure akifika kwenye eneo la mpinzani. Papara ni nyingi. Sijui umeelewa vizuri. Lakini angalia ile pasi alopokea ya Steve Desse Mukwala, alafu fikiria pressure alokuwa nayo, amepewa nafasi kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Simba, mashabiki walikuwa wanamuimba huko Bajaber, Bajaber. Kwa kawaida kama mchezaji hujapitia misingi ya soka, hujatengenezwa kisaikolojia vizuri, sio mchezaji ambaye unauendea huo ukubwa. Ukipata nafasi kama ile papara unatoa nje. Pressure ni kubwa, una panic. Lakini kwa Bajaber imekuwa ni tofauti. Utulivu, baada ya utulivu chuma, kapiga chuma safi kabisa. Utulivu, chuma. Ile ina make statement ya kwamba Mohamed Bajaber ana talent, ni mchezaji mzuri, anahitaji nafasi na kuaminiwa, kwa sababu ana umri wa miaka 22, bado bwa mdogo, hana uzoefu huo wa kutisha, na ukimwangalia unaona kabisa bado fitness level yake ipo chini. Simula vizuri. Kwa hiyo akipata game time ya kutosha, kwa mimi ninavyomfahamu Bajaber, akarudi kwenye ubora wake, guys, mtaenjoy.
Guys.
Guys, wataenjoy. Wataenjoy kiukweli. Dogo anajua mpira. Bro, mimi si, yani uoga sizungumzi bila kufanya utafiti. Anajua mpira bro. Anajua mpira. Of course ikitokea amefeli ndio maisha ya mpira yalivyo. Lakini in terms of talent, yule dogo ana talent. Ni talented kweli kweli na anajua mpira na kapitia misingi ya soka mizuri kwa sababu kwa good life nini, maisha mazuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia.
Sawa sawa. Tuhamie upande wa pili, Young Africans naondoka na alama 3 mbele ya Fountain Gate. Bila shaka umeshuhudia mchezo.
Yani nimeshuhudia kiukweli. Ni aina ya mechi kwanza mimi ni mechi ambayo ilinivutia haswa second half. Kwa nini? Kwa sababu ya kocha Mohamed Laiza na Pedro Gonçalves. Pedro Gonçalves yes, sina shida naye kwa sababu tayari kaishaji establish ya kwamba yeye ni kocha mzuri na amefundisha baadhi ya timu ambazo kwa mfano amefundisha timu ya taifa ya Angola, ni timu kubwa. Lakini Mohamed Laiza Introduction yake ni Fountain Gate. Kaka, mtu achukue tena muda wake akaangalia ile mechi vizuri, akawaangalie wale Fountain Gate composure ama utulivu waliokuwa nao wakati wanafanya build up. Walichokuwa wanakikosa Fountain Gate ni quality, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini kwa kina kulandana huku, muone wakina Derrick Mukombozi, namna ambavyo walikuwa wanafanya build up na kuishinda pressing ya Yanga, kwangu mimi ilikuwa ni superb sana. Sio vizuri. Lakini kwa Yanga pia kilichowatofautisha na Fountain Gate ni quality walikuwa nayo. Young Africans wana quality, my brother. Young Africans hawafanyi vizuri kwa kubahatisha. Young Africans wanafanya vizuri kwa sababu wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, wana timu nzuri na bora, na ndio maana wanaweza kukulazimisha kwenye hali yoyote, iwe kwa set piece, iwe kwa penalty, iwe kwenye open play. Kwa mfano goli la Pacome Zouzoua, ile ni open play. Muone Zimbwe analazimisha na kuchukua mpira, anamwekea Duke Abuya, Duke Abuya anapiga penetration pass, inamkuta Pacome Zouzoua, anaweka kambani. So kwangu mimi nafikiri ni one of the best mechi ambayo kiuhalisia ukiangalia inavutia.
Ukiachana mechi ambayo imechezwa jana kwa maana Young African na Fountain, tumzungumzie Diarra. Amekuwa Young kwa misimu kadhaa, lakini ameendelea ku maintain ubora. Unadhani ni nini ambacho kinamfanya Diarra aendelee kubaki kwenye chati ya ubora, moja mwa golikipa bora kabisa so far kwenye ligi yetu?
Diarra ni aina ya watu ambao wanafaa kuwa ma role model wa wachezaji wengi, hasa kwenye eneo la goalkeeping. Muone walishapita magolikipa wakubwa hapa wakina Juma Kaseja, hususan kwa wazao. Lakini kwa upande wa magolikipa wa kigeni ambao wamewahi kucheza kwenye ligi yetu na ukasema huyu ni golikipa bora na anastahili kupewa hata tuzo ya heshima, ni Djigui Diarra. Simula vizuri eh? Djigui Diarra namna ambavyo anavyojitunza haitoshi, pamoja na watu kumcriticize, sio mrefu, ana umbo la wastani, lakini namna ambavyo alivyokuwa na skills za kuweza kucheza mpira, namna ambavyo alivyokuwa na skills za kuweza kuipanga ile safu yake ya ulinzi, namna ambavyo alivyokuwa na skills za kuweza kuuchezea mpira kama mchezaji wa ndani, inamfanya awe golikipa wa kipekee ambaye kiuhalisia hivi sasa kila nikiangalia mimi, si Pimpin Kamara, si golikipa gani ambaye anamfikia Djigui Diarra. Toa kweli kabisa. Djigui Diarra anacheza Young Africans, anaiwakilisha Mali. Kaka, Mali ina utitiri wa vipaji hivi. Watu wanaongea tu, lakini watu hawafuatilii mpira wa Afrika. Mali ina utitiri wa vipaji hivi, sio tu ndani, mpaka kwenye eneo la goalkeeping. Na Mali ni taifa ambalo linasifika nje ya bara la Afrika, Ulaya. Wachezaji wao wanacheza Ulaya. Fikiria Tom Saintfiet, kocha wa timu ya taifa ya Mali, anasema Djigui Diarra, wewe ndio utakuwa golikipa wangu namba 1 wa taifa hili. Kutoka Yanga ya Tanzania. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Sio vizuri kwa taifa kubwa kama la Mali ambalo mimi nalifahamu kisoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejitofautisha kulingana na maisha yake, sio mtu wa drama, umsikii kwenye masuala ya starehe starehe. Umeona, ni mtu ambaye anajiheshimu, anaheshimu karia yake. Nafikiri hii ndio siri ya mafanikio ambayo imefanya Djigui Diarra kuendelea kuperform na kuwa bora zaidi. Sio usikii sijui skendo, sijui ni mlevi. Anashinda Sinza kitambaa cheupe. Mimi sijawahi kumsikia kiukweli. Sijawahi kusikia Djigui Diarra. Au sijui anashinda kidimbwi, hapana. Djigui Diarra kimya kimya, lakini shughuli yake unaenda kukutana nayo uwanjani. Piga upigavyo baba, screen protector linapangua tu cha cha. Waulize JS Kabylie, wanamjua vizuri.
Tukiangalia kwenye usajili wa msimu, wachezaji ambao walifika waliimbwa sana. Inawezekana labda mitandao ya Tanzania ndio ilipop sana wachezaji wa kwa maana Yanga kina nani wengi, Boeli, Dumbia, lakini kama hatuoni zile impact kwa namna ambavyo walikuwa wanazungumza, yani hatuzioni zile impact ambazo zilikuwa zinazungumzwa, au muda bado.
Dumbia. Of course muda bado, lazima tuongee ukweli, muda bado, ila bado mimi hawanishawishi kama hata wakipewa muda wanaweza wakaonyesha kitu angalau. Kila nikiangalia, yani kila nikimwangalia mchezaji angalau labda anaweza akafanya kitu, na naona hata mwalimu anajaribu kumpa sana nafasi ni Celestine Ecua, lakini Celestine Ecua ndo very disappointing. Yani ana disappoint mashabiki wa Yanga vibaya mno. Sasa fikiria huyo ndo afadhali angalau na anapewa nafasi na mwalimu Pedro Gonçalves. Mwingine ni Lassine Kouma, angalau na yeye. Lakini ukweli ni kwamba usajili wa Yanga mpya kwa msimu huu mpaka sasa haujakizi mahitaji ya timu, na msimu ungekuwa umekamilika tungesema usajili umebuma, umefeli, kwa sababu umeshindwa kuwatoa wale wachezaji wa zamani kwenye umuhimu wao. Yaani leo hii Musa Balakonte pamoja na kuimba kwake kote hapa, usajili wake ulitikisa na kadhalika, Duke Abuya anampa kalamu na nandi na daftari namna gani ya kukicheza kiungo, anamburuza. Huo ndio ukweli. Duke Abuya, kila kocha atakayekuja akili yake ya kwanza kumfikiria Duke Abuya. Musa Balakonte kafeli kumchallenge Duke Abuya. Lakini fikiria hata kwenye double pivots, mwalimu yoyote akija anaona ni bora aanze na Max Nzengeli kwenye double pivot ama Mudathir Yahya kuliko Musa Balakonte ambaye alikuja kwa mbwembwe majigambo na watu wakamsifu kwelikweli. Inamaanisha kwamba Musa Balakonte hajafikia yale matarajio ya watu wengi, amefeli mpaka hivi sasa bado hajaonyesha. Haya, Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia tuliambiwa ni AI, Artificial Intelligence. Hapana. Kaka nakataa. Haiwezi kuwa AI. Kaka, AI ukiuliza chochote pale kinakuja.
Pale vipi sasa?
Lakini Doumbia, labda Pacome ndo AI, sio Doumbia. Doumbia kila ukiuliza chochote majibu yanakuja sio. Hiyo AI gani? Kila ukiuliza chochote majibu yanakuja sio. Yuko slow, anaonekana ni mvivu mvivu, lazy lazy hivi. Hakuna hicho kitu. Mpira ujue unaonekana wazi. Wakasema ni mrithi wa Aziz Ki. Shughuli ya Aziz Ki kila mtu anaijua jamani. Alikuja hapo akatikisana na Faisal Salum Feitoto Abdallah hapo. Shughuli ilikuwa nzito. Tuongee ukweli. Sasa Doumbia anaweza kumtikisa Faisal Salum kweli kweli? Tuongee ukweli jamani. Jamani tuwe na aibu. Doumbia amtikise Faisal Salum Feitoto Abdallah. Hiyo hakuna kaka. Kwa kila nikiangalia usajili wa Doumbia na namna ambavyo ulivyosifiwa, si nini, huyu katoka Ulaya wapi? Hakuna. Mna mchezaji kutoka Ivory Coast anaweza katoka Ulaya. Ivory Coast inayojua mimi akatoka Ulaya kwa jinsi ambavyo wanavyopenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Kirahisi tu akarudi kwao afu akaja kucheza Afrika Mashariki. Haiwezekani. Ivory Coast yenyewe ni taifa kubwa sana. Ukiona mchezaji amekuja mpaka kucheza huku, ujue huyo ndo anaelekea kudrop, kushuka. Si umeelewa vizuri? Andy Boyle na yeye kama Dube tu amesemwa we, ameongelewa hapa we vibaya. Dube kasemwa jamani. Lakini ameshindwa kwenda kumtoa kwenye namba. Yaani ukimwangalia Dube kiukweli, pamoja na kukosa kwake magoli, ukimwangalia na Andy Boyle bado akili na mawazo kwa kocha yeyote mwenye akili anampa nafasi nani? Anampa nafasi Dube. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu ana vitu vingi. Celestine Ecua ndo tusiseme kabisa, yeye ndo kila akipewa nafasi anaharibu. So kwa usajili mpya wa Young Africans bado haujatoa yale matunda ambayo watu wengi waliyatamani kuyala. Huo ndio uhalisia. Matunda yake yote ambayo yametolewa mpaka hivi sasa Yote yameoza.
Matunda yake?
Yote ambayo yametolewa mpaka hivi sasa yameoza. Kama ni embe inabidi ukate kidogo, huku pameoza huku pazuri. Kama ni mapera ukila hivi unakutana na wadudu wanatembea. Bado.
Pointi yako kwenye hizi timu za Simba na Yanga, ukitazama pale Young African unamwona engineer karibia mechi zote za ligi kuu anasafiri nazo na ni kiongozi wa juu kabisa. Upande wa Simba huwa sioni viongozi wengi wakisafiri, anaweza kasafiri huyu na huyu.
Yeah, true.
Hii ina kuna namna ambazo inaongeza chachu viongozi wa juu wanaposafiri na timu pamoja.
Yeah. Yeah. Kabisa inaongeza chachu kaka. Naangaliaga mimi mechi nyingi sana. Kuna nilikuwa naangalia mechi ya Manchester. Kuna muda namuona CEO wa Manchester United. Anaitwa Omar Berrada. Yupo pale jukwani anaangalia game ya Man U. Kuna muda viongozi wote wa Manchester wanakuwa pale, Sir Jim Ratcliffe, Omar Berrada na mkurugenzi wa ufundi anaitwa Jason Wilcox wanakaa pale. Ukienda ukiangalia hata mechi za Real Madrid kwa mfano, Florentino Perez unamkuta amekaa pale, Santiago Solari, wale viongozi wakubwa, umeona Joan Caravat, wote wamekaa pale. FC Barcelona kaiangalie, sio vizuri, unakuta wakina Deco wamekaa wanaiangalia ile timu, kwa sababu viongozi ambao wanaongoza mpira wanapaswa kuwa na passion na mchezo wa mpira wa miguu. Engineer Hersi Said aongoze Young Africans kwa utashi tu, ili mradi tu apate fedha. Hapana. Hii inaongea sio kwa sababu labda eti maana watu ukimsifia mtu anakuambia ni chawa. No, hajawahi kunipa hela hata shilingi, na inawezekana ananiona tu mitandaoni lakini hanijui. Ila Engineer Hersi anaiendesha Young Africans si tu kama kiongozi, ni shabiki mwenye mapenzi ya mpira wa miguu ambaye ana ndoto za kufanya vizuri zaidi na kuweka historia ya kipekee kwenye mpira wa miguu. Ndio tofauti wake unakuja hapa na viongozi wa Simba ambao kiuhalisia ni wachache sana. Leo nimemuona mzee wangu Azim Dewji na namuonaga mechi nyingi sana anaendaga. Yule mzee at least yeye kidogo unaona kabisa anaipenda Simba na ana passion. Na kuna muda hata anaita mic aongee. Sio vizuri. Lakini ukiangalia viongozi wengi wa Simba, wengi wa juu, wao na mpira ni vitu viwili tofauti. Inawezekana wengi wanaishabikia Simba kwa sababu ni timu ambayo tangu udogoni walishabikia, kuna ule utamaduni wa Usimba na Uyanga, lakini inawezekana akawa hawana passion na mpira au hawana passion ya kwenda kiwanjani. Unapokuwa kiongozi pale, hata wachezaji kuna namna ambavyo wanaweza wakawa wanajituma kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri, kitu ambacho Engineer Hersi ameweza kuwini, na ndio maana unakuta wachezaji wengi wanaipigania sana Young Africa. Wewe angalia wachezaji wa Yanga wanajituma sana kuliko wa Simba. Wengi wewe fuatilia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kiongozi mkubwa yeye mwenyewe tu yupo pale. Hata angalia baadhi ya wachezaji wa zamani wanapotoka Young Africans wanakuwa familia na kiongozi mkubwa. Leo nimeona video alikuwa Mukoko Tonombe, alikuwa Yacouba Songne, nimeona baada ya mpira wametoka pale wameenda kukutana na kiongozi na nini. Lakini nimemuona Henock Inonga Baka. Sijui hata kama alionana na viongozi wapi kule mechi ya Simba, Meja Jenerali Simba. Sijui kama hata alikutana nao. Akishatoka mchezaji pale na viongozi ni maadui. Ni vita ya tatu ya dunia. Sijui vizuri. Hakuna yani hiyo passion ya football. Hakuna kusema kwamba bwana leo tumuone sasa nani Mzee Magori au nani Mo Dewji ama nani au tuchukulie hivyo. Hakuna. Of course labda Mo Dewji ni tajiri, haya basi haya haonekani kama mwenzake GSM. Sawa, kuna shida mpaka baadhi ya mechi. Hawa viongozi wengine vipi? Wanachagua mechi. Kuna baadhi ya mechi mpaka anaendaga Ahmed Ally peke yake tu hapo. Kweli Ahmed Ally jamani? Tena Ahmed Ally anajitahidi sana. Anaenda Ahmed Ally peke yake. Na ndio maana Ahmed Ally unaona yuko familia sana na mashabiki wa Simba. Kwa sababu kaonesha hiyo passion, sio tu mapenzi, passion ya mchezo wa mpira wenyewe. Tofauti kabisa na viongozi wengi wa Simba. Kwa hiyo utofauti wa Engineer Hersi Said na viongozi wa Simba Sports Club, na tuseme tu viongozi tu wa Yanga wakina Arafat, wanaishi mpira. Wanaishi Yanga ifanikiwe kwenye mpira. Ndio maana wanaumia, Ndio maana wanateseka na Yanga yao. Ndio maana kuna muda inabidi wafanye vizuri, wa force ili wafanye vizuri. Simula vizuri. Tofauti kabisa na viongozi wa mnyama Simba. Kwa kwenye eneo hilo kiukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Engineer Hersi Said na wakina Arafat wamefanikiwa sana. Hata kaenuna anune, mimi hilo sina shida. Huo ndio ukweli kaka.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.